Habari, backtesting hadi ushindi. That's what we are all about. We want to eliminate that addiction ya FOMO, fear of missing out na revenge trading kwa wale ambao tayari wana kauzoefu sokoni lakini bado wana changamoto ya kutokuwa na clarity nzuri ya strategy yao. Backtesting itasaidia sana kueliminate FOMO. Maana FOMO mara nyingi inakuwaga mtu unaingia ukihisi kwamba unaachwa na movement. So kwa kuiona setup yako ikijirudia mara kwa mara na kuget used of the right entry ambayo unataka kuingia nayo, it means utaepukana na kukurupuka ambayo inasababishwa na FOMO au emotional driven execution. We want to be as mechanical as possible. And revenge trading ndo hiyo kwamba hukubaliani na matokeo. That is a disease ambayo wengi sana wanaumwa. So the only way to get rid of that disease ni kuhakikisha kwamba una backtest as much as you can, na kupitia hizo data za backtesting unakuwa na confidence na moyo unatulia hata kama trade itaenda sivyo ndivyo, ukiamini on a long run strategy ama analysis ambayo unaifanya na mkakati wako mzima wa kuexecute trade yako na kumanage trade yako utakubeba basing on probability. So just get to it. Kuna structure yetu ya kuangalia Bible recap, kile ambacho nimeweza kupata kutoka kwenye Biblia. So Bible recap yetu ya leo inatokea kwenye Proverbs 16 verse 18. So hii inasema kwamba pride goes before destruction and a haughty spirit before a fall. Pride ni ile hali ya kujivuna, kujiona ni bora zaidi. Kwa ukijiona wewe ni bora zaidi, na maana mbele yako kuna destruction. Au ukijiona kwamba you're always right au you're better than someone else au evil. This is a human nature, kujiona bora zaidi, kujiona ni sawa zaidi. Hata kama umekosea, kuna ile hali ya kuto kukubali kusahihishwa. That's a haughty spirit. Haughty is also known as arrogant. Arrogant ni yule mtu ambaye ni mgumu sana kusahihishwa, hata kama aanguke mara ngapi, hawezi kukubali kusahihishwa. Ni bora atafute njia ngumu ya kujifunza kuliko kupewa njia sahihi. Naamini unapata clarity. So pride, tukija kwenye upande wa soko, kuna ile hali ya ukishaanza kupata mwanga wa soko au kuona viprofit vikionekana kwenye ile trade yako, kuna ile hali fulani ya kujiona okay, nishakuwa master, nishakuwa mamba, unajiita mamba, mi ni mwamba. So pride kwenye soko ni ugonjwa mbaya sana. Kuna statement watu wanasema kwamba the market will humble you, wakimaanisha kwamba ni kitu hicho hicho soko ambalo linakuonyesha kwamba you're doing it wrong. Over leveraging is wrong. Inakufundisha kwa kuchoma akaunti yako.
kwa kuhit stop loss yako au kwa kupata maumivu ya loss ambayo haujatarajia kuipata, au hata kama ikienda profit, hiyo ni kitu kibaya sana inakujengea tabia mbaya, na hiyo tabia mbaya ikijengeka on a long run, it means inakuwa sugu au inakuwa inaota mizizi ambayo kuanza kuitoa au ku unlearn the bad habit inakuwa ngumu, kwa sababu tayari mwili ushazoea. So kwangu mimi naweza nikasema kwamba the Bible will humble you. Kwa nini nasema the Bible will humble you? Kwa sababu vitu vingi ambavyo tunavifanya kwenye maisha, kuna maelekezo ambayo Bible inatoa, kuna maonyo ambayo Bible inatoa, kuna promises ambazo Bible inatoa. The only thing is to align with what the Bible says or the Bible instructs you ili kuona matunda. The moment haufanyi kile Bible inakuambia ufanye, unapata hasara, au anasema wengine unakufa. Mfano mzuri hata the command au the instruction ambayo Adam and Eve were given kwenye Eden Garden. Waliambiwa kwamba wasile kwenye mti wa mema, kwenye ule mti wa mema na mabaya, lakini they chose to eat. Kwa nini? Kwa sababu hisia zao ziliwapeleka kufanya maamuzi ambayo walijua kabisa kwamba this is not what God wants. Na pia kuna nafasi ambayo baada ya kutumia hisia zao au kuwaza kwa hisia zao kukampa nguvu shetani ambaye ni nyoka. So mawazo ya nyoka yakawa sasa ndiyo final decision yao, kwa sababu walitoka kwenye agizo kuu. Na the moment they did that, they died spiritually, na wakatoka mbali na uwepo wa Mungu. All in all, pride is bad. Pride is the beginning of death or destruction. Kama hapo wanavyosema kwamba pride goes before destruction. Ukiwa arrogant pia spirit yako itakufa. Ukiwa na spirit ya ki-arrogant, yani ukiwa na roho ya kujiona wewe ni bora au kujiona wewe ni sawa, hata kama unakosea, kutokuwa na utayari wa kuwajibika na yale makosa yako, it means you're having a haughty or arrogant spirit, na lazima utaanguka. Kama trader ukiwa na hii roho ya kutokuwajibika katika makosa unayofanya, ina maana kwamba utachoma account, utarudia makosa yale ya kupoteza. So try your level best kutoa kabisa pride ama emotions kwenye execution yako ya kila siku. Toa kabisa hiyo spirit ya arrogant au haughty spirit katika execution yako ya kila siku. You have your plan or your routine written, respect it. Align that plan ambayo uko nayo with the word of God. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana nguvu, Mungu anaweza kukuwezesha kupata mafanikio kwa haraka zaidi, kukwepa zile mistakes ambazo ni za kijinga, mimi naweza nikasema, kwa sababu kuna vitu mfano labda daily drawdown ya prop firm. How can you trade until your daily drawdown inapotea? That's stupidity na ni pride au ile hali ya arrogantness.
Umekosea mara ya kwanza, learn from the mistakes. You're not learning, unarudia the same, I mean the same mistake of over risking, believing kwamba uta cover up ile loss uliopata kwenye trade ya kwanza. Unapoteza zaidi, stop loss inahitiwa. Baada ya kujifunza labda kutoku risk the same over risking habit ambayo ulikuwa nayo, unatoa kabisa stop loss. What are you expecting? Utakuwa hivyo, you are going to fall. Destruction itakufuata. So kataa kuwa mtu mwenye majivuno au mtu mwenye kukataa kuwajibika, hasa pale unapogundua kosa lako. So I would like to remind you guys, kama kawaida, we are focusing on this time frame. Leo nimeona nitoe kabisa zile time frame, I mean time session nyingine, as in Sydney ama Tokyo, na ile baada ya saa 12 jioni uko na kuendelea. So we are only going to be focusing kuanzia saa 12 I mean, saa 12 asubuhi mpaka saa 4. Hapa kwenye hili dirisha la huu muda wa 6 mpaka 10 am, we are scanning the market. We are scanning the price action. Tunajaribu kuangalia tu kwamba soko linajaribu kuongea nini. Je, zile points of interest ambazo labda tumezimark, price ipo? Na tukiona kwamba kuna mazingira price ipo kwenye point of interest, then tunaangalia namna gani ikifika saa 4 kamili na kuendelea tutaingia sokoni kwa kufuata checklist zetu. Kumbuka, we are aiming at consistency, making the probability favor us na isiwe nje ya yani na isiwe the opposite, yani the opposite of not favoring us. Na mojawapo ya mbinu ambayo tutatumia ili probability iwe upande wetu ni kuhakikisha tuna execute in a consistent way kwa kufuata checklist zetu. So London Open, New York Open ama overlapping ya New York na London, hizi ndiyo session kuu ambazo tutadili nazo. Check this, keep this in mind. So checklist zetu ndo hizi tatu, hatuna mambo mengi. Tunaanza na 4 hour. 4 hour tunachohakikisha kwamba tunaangalia zile points of interest, iwe optimal trade entry ama support resistance level. Iwe support ama resistance level, tunaangalia namna gani soko lita react au litafanya itakapofika kwenye hizi level, either optimal trade entry ya 4 hour ama support or resistance level ya 4 hour. Baada ya hapo tunakuja tena kuangalia kwenye 30 minutes optimal trade entry hit. So tutasubiri price ifike mpaka hizi levels muhimu ama points of interest ambayo is either optimal trade entry au support or resistance level. So we are waiting for price to come and hit these levels. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuhit soko litatuambia nini nataka kufanya na tutapata direction ambayo ina make sense sisi kuingia. So baada ya price kufika na kuhit hii point of interest ya 30 minutes, tunachokifanya sisi ni ku refine hii point ambayo price imeweza kufanyaje, imeweza kugusa. Tuna refine wapi? Kwenye 3 minutes. Hii 3 minutes tunaangalia reaction baada ya price kufika kwenye hii point of interest ambayo ni ya nini? Ni ya 30 minutes. So baada ya point of interest kufikiwa, reaction yake tunataka kuona break of structure. Break of structure. So tukishaona break of structure ndo tutajua sasa Hii price inataka kutupa kiashiria kwa kuingia sehemu gani, na hiyo sehemu tunaijua kwa kumark hii Fibonacci kutokea kwenye swing high mpaka swing low itakayotengenezwa kwenye 3 minutes chart baada ya kuonekana break of structure, na ule mguu ambao uta break structure ndio tutautumia kutoa hii Fibonacci levels, na hii zone ya 61.8 mpaka 80 ndiyo entry yetu au ndo confirmation yetu ya kuingia. Ili tuwe sawa na support na resistance level ni hizi swing ambazo zinatengenezwa, swing high na swing low. Pia fair value gap ni mojawapo kati ya hizi support and resistance. Fibonacci retracement, tunachoraje Fibonacci retracement? Once the 3 minutes market structure shift or market structure continuation is confirmed. Kwa hapa sasa hivi sisi tutaangalia tu market structure shift kwa sababu what we are looking for is reaction, price kukataliwa na ile point of interest ya 30 minutes. So kama ikitokea market structure continuation, we are not taking any trades. We only take our trades paka pale tunapoona hii market structure shift baada ya reaction ya 30 minutes ama 4 hour resistance ama support level au the optimal trade entry. Market structure continuation tutaifanya tu endapo baada ya market structure shift, optimal trade entry ikishatupa kiashiria cha kuingia, tutaangalia break of structure ambayo ndio itakuwa sasa market structure continuation. Lakini cha msingi ambacho tunatakiwa tukipate au tukione kwenye soko ni hii hapa, ambayo hii ni reaction ya nini? Ya 30 minutes. Okay, so once the 3 minutes market structure shift is confirmed with displacement, we use the Fibonacci tool to isolate the exact entry point. So displacement ni an impulse movement ambayo inaelekea ku break structure. Kwa mfano hii ndio 30 minutes optimal trade entry price. Sasa kwenye 3 minutes chart hapo price imetoka, imeenda, imerudi, imeenda, imerudi, kagusa hii hapa. So we expect a displacement au an impulse move ambayo ita break hii structure. Hapa tunapata market structure shift, lakini hii movement ndio movement ambayo tunahitaji, a very strong with strong candles movement kwenda chini kuvunja hii level ambayo ndio swing ya pullback, swing low ya pullback. So baada ya hii kitu kutokea, tunapima sasa Fibonacci yetu, tunaianzia huku juu Fibonacci, tunaanzia hapa mpaka hapa, itatupa optimal trade entry ambayo hii ndio entry confirmation. So tutakachokisubiria sisi, price ikifika tu hapa, ina maana oya, let's get this money, twende na smart money. So tunaingia, tunalenga liquidity ya karibu, inaweza kaa ni hii, inaweza kaa labda ni nyingine ambayo itatokea huku chini, au unaweza kaweka tu a fixed return, labda mpaka hapa ni 3R. So price ikifika hapa, we are done, hatutaki mambo mengi.
So 4 hour, 30 minutes, 3 minutes. Hii ndiyo checklist yetu. SR, support resistance au OTE, hit, check. Ndo tunaenda sasa hatua inayofuata. SR, O, OTE, hit, check. Naenda kurefine sasa hii SR ya 30 minutes. So hapa the same, tunaangalia market structure shift with an impulse ama displacement ambayo itatupa OTE entry confirmation hii hapa. Hii ndio entry confirmation yetu. Kingine ambacho waga kinasaidia kwa namna yake ni kuweka volume profile indicator wakati wa kuingia kwenye 3 minutes chart. So kwenye 3 minutes chart, kama ikitokea kwenye hii volume profile indicator, POC waga inaonyeshwa. Sasa kama ikitokea OTE ya 3 minutes ime align sehemu moja, sehemu sawa na OTE, I mean na POC. POC ni huu mstari wa kijani hapa. Hii ni POC. Okay. Yeah, POC kama ilivyoandikwa hapa. Hii ni POC. POC wakimaanisha hii ni point of control whereby kuna liquidity kubwa sana, yani ma orders ya kutosha yako hapa, which means kibunda ni kirefu na smart money wanaweza akawa part ya hii entry point wao kuingia. So kama ikitokea optimal trade entry imealign na POC, ina maana this is a high probability entry. Tusifunge. Yani hii ni kwamba wengine wanasema kwamba omba mkopo, lakini you are not supposed to do that. I shouldn't advise you to do that. Kwa nini? Kwa sababu lengo kuu la mimi kufundisha hili darasa ni sisi kuwa na probability upande wetu, na probability kuwa upande wetu, we have to be very consistent with our analysis, with our risk management, with our trade management, na namna tutakavyo minimize the planned risk. Mfano umepanga kupoteza 2%, trade ikiisha kama imeenda sivyo ndivyo, you're losing 0.5%. Yani you're losing less than what you planned losing. That is losing less. Okay, kama kuna maswali yoyote, don't hesitate to comment kwenye comment section. Na always protect your capital. Main reason why we are doing this is to be able to protect our capital na kumanage risk like our lives depends on it. So twenzetu tukafanye sasa the actual backtesting na tuangalie hizi checklist zetu ambazo tumesema Tunataka kuziona kwenye soko. Okay, so far tutaanza na chart ya 4 hour time frame. Kwenye 4 hour time frame tunaangalia namna gani soko limefanya au price action iko vipi. So far tunaona kuna kitu kinaitwa swing high, swing lows. Hii ni downtrend kwenda chini, so hii ni swing high, ikaja ikatengeneza swing low, pullback, ikatengeneza swing high nyingine, ikashuka mpaka hapa, ikatengeneza swing low, ikapanda swing high ya pullback hii, ikavunja. Hizi swing lows zinazovunjwa zote ni market structure continuation. Market structure continuation kwa sababu inaendeleza movement ya downtrend. So endapo itavunjwa swing high, it means itatengeneza market structure shift. Endapo hii ingevunjwa, it means ingetengenezwa market structure shift. So market structure continuation, market structure continuation. Price imetengeneza pullback hapa. Hii nyekundu imejaribu kwenda chini lakini ikashindwa, ikaenda juu, ikaenda juu. This was our level ambayo tuna expect kama ikivunjwa inatengeneza market structure shift. Imevunjwa, imevunjwa na hii candle ya kijani. So baada ya kuvunjwa na hii candle ya kijani, we are looking for opportunities to buy endapo price itafika kwenye optimal trade entry. Kama unavyoona hii movement ni movement ya kasi, is an impulse move, a displacement. So hii movement baada ya kuvunja hii level hapa, tunasema this is our market structure shift price action. Okay, kupitia hii price action tuna okay, let me just straighten hii mstari unyooke. Hapo sawa. Okay, baada ya kuona hii market structure shift ndio tunachora sasa Fibonacci retracement kama tulivyosema tu kwenye checklist zetu wakati tunaandaa market structure shift, Fibonacci tool, wapi swing ambayo imetengenezwa kabla ya market structure shift ni hii hapa, mpaka break market structure shift ama break of structure ilipofanyika, tunatafuta hizi namba zetu 61.8 mpaka 80 ambayo ni hii hapa. Hapa sasa tunaweza tukafuta hii na tubakie na hivi vitu vyetu vya muhimu. So baada ya kuona price imehit hii Fibonacci, ina maana hii ni checklist yetu ya kwanza ya high probability imeweza kualign na namna gani price imemove. Tukija kwenye 30 minutes tunarudi kuanzia market structure shift ilipofanyika, ilipotokea, pia tunapima kuona namna gani soko limefanyaje, limefanya. So tunaona this was an impulse move ambayo ilitokea kwenye 4 hour, lakini tukiona kwenye 30 minutes tunakuta kwanza kabisa kuanzia hapa this was an uptrend.
Na hii uptrend imeonyesha kwamba kumekuwa na expansion. Hii ndo pullback yetu ya kwanza, ambayo hii pullback yetu ya kwanza labda tukichora Fibonacci retracement, price labda inge react kwa hizi candle kwenye optimal trade entry. So we are scanning kuona vile swing zilivyovunjwa, either market structure continuation au market structure shift. So tunachokiona hapa ni continuation ya uptrend. Hii hapa ilivunjwa market structure shift, lakini haikuwa a very strong move, which means buyers bado walikuwa na nguvu ya kupeleka price juu. So this was our swing ambayo pullback ilitengenezwa. So we are expecting hii ya juu ivunjwe au hii ya chini ivunjwe baada ya green candle kurudi juu. So tumeona price ikirudi chini, ika respect hii lower, ikaenda juu, ika respect hii high, so ikaanza kuconsolidate ndani ya hii range ama zone mpaka hii candle hapa kuvunja. So this was a market structure continuation kwa sababu we have been going up. So market structure continuation, a pullback. So we are expecting either market structure shift hii ya chini ivunjwe au hii ya juu ivunjwe. So tunavyoona hapa kwa price action, tunaona hii ya juu imevunjwa na hii candle ya kijani. Kama tulivyosema, this green candle was an impulse movement. Full. Yani ni kama speed ya jeti tuseme. It doesn't have to be that fast, lakini it has to be big candle break ama big candles moving towards the direction ambayo inatengeneza market structure shift. So baada ya kutengeneza market structure shift, tunaona price ime pull back, ka fair value gap hapa, maybe an optimal trade entry, ikaenda tena with an impulse, ikavunja hii level, validating na market structure continuation. Market structure continuation hii, so shift, na hii ni market structure continuation. So baada ya kufanya market structure continuation ikaenda mpaka huku juu. So we are expecting price irudi chini kwenye optimal trade entry na kuendeleza movement ya kwenda juu. So price tumeona hapa haijavunja hii ya juu, pia haijavunja hii ya chini. So tunachora Fibonacci retracement tu kuanzia mwanzo wa expansion leg ama ile leg ambayo imesababisha market structure break, ambayo kwa hapa hii ni market structure continuation. So tunachora kuanzia hii swing ya hapa mpaka swing high, alafu tunachora Fibonacci retracement na kumonitor price movement vile itakavyofanya. So far tumeona kuna opportunity ya kwanza ilitokea hapa, price ika react. Kuna opportunity ya pili imetokea hapa, price ika react. Kuna opportunity nyingine hapa, price ime react. Hii nyingine tena price ime react kwenda juu, tena ika react ikaenda juu. Baada ya hapo price ikaenda kwa very strong movement, ikavunja hii level na kwenda mpaka kwenye 4 hour optimal trade entry. Okay, so what are we expecting? We are expecting an up movement, lakini hatuingii kichwa kichwa. We have to wait for our analysis iweze kuwa sawa ndo tuingie. So tunaanza kuangalia pia market namna ilivyofanya upande, I mean the current The current price action. So far tulikuwa kwenye uptrend, baada ya uptrend tukaanza kushuka chini. So this was a down movement, down movement. Kama tukipima hii pullback na hii hapa, tuone je, was price respecting the 61.8. Okay, so tunaona price imetap kidogo tu hii 61.8 ikaenda kwa spidi ya jeti kwenda chini. So a tap reaction, na hii reaction imevunja hii break of structure au hii swing low, validate na market structure continuation kutokea kwenye hii downtrend movement. So baada ya kuvunja hii market structure swing lower level, imeweza kufika mpaka kwenye 4 hour optimal trade entry, na 4 hour optimal trade entry kwa kawaida huwa ina nguvu ya kufanya price react kwenda juu. Mara chache sana waga inaenda kuvunja na kuendelea chini na movement. So kama imetokea hivi, tunachofanya sisi ni kuangalia au kuimonitor au kutrack price kwenye 3 minutes na kupata market structure shift kuelekea juu. So our trades opportunity ambazo tutakuwa tunaziangalia ni opportunities za kununua, opportunities za kununua tu. So far tuna swing high. Hii ni swing high, hii hapa ni swing lower. Tupo kwenye down movement, lakini tukiangalia pia hapa kuna down movement, pullback, ikaendelea down movement, ikashindwa kuendelea zaidi, ikarudi juu, ila tukuvunja hii, ikareact kutokea kwenye maybe an optimal trade entry, then ikaenda chini, hatukuvunja hii. So we are consolidating within this pullback. Hii pullback ndio tupo ndani yake, we are consolidating. So we are waiting to see a market structure shift. So far reaction ya hii price hapa imetupa down trend. So this was our latest, our final pullback. Hii na hii, our final pullback. So tuna mark wapi ambapo tuna expect market structure shift itokee, kwa sababu we are looking for buy opportunities. Hii ndio level ambayo tuna expect ivunjwe ili tupate opportunity ya kufanyaje, ya kupata limit order ya kuingia. So tunasikiliza tu namna soko itakavyofanya. Okay, hapa price imevunja, which means this was our actual entry. Yeah, ingawa tumechelewa cause simulator ilikuwa inaenda spidi sana. Ngoja tuone vile namna itavyo react, kwa sababu hapa pia kuna kizuizi. Kizuizi ni hii fair value gap, hii fair value gap, pia hii order block ya hapa. So price imereact kwa a strong down move candle na green candle. So tunaangalia sasa hivi price ivunje hii level hapa, hii swing high just in case, then tuone vile itakavyofanya. So hapa kwa sababu this is a swing ambayo imetengenezwa, so hii itakapovunjwa tu hii swing, it means tutapima retracement tool. Napima kuanzia hapa mpaka hii swing hapa. So this is our 61.8. Tunachofanya tunaweka limit order, weka limit order, naweka limit order kuanzia hii entry point ya Fibonacci. Stop loss yetu inakuja kwenye hii swing low iliyotengenezwa hapa chini, ambayo tunaiweka kwenye hii limit order ambayo tunaitengeneza. Halafu take profit yetu this is our entry point, this is our stop loss. Kwa automatically hii ndio take profit yetu. So far hapa tunaweka buy limit. So buy limit yetu ndo hii hapa, stop loss yetu ndo hii huku chini, na take profit yetu ndo hii hapa. So let's see vile itakavyofanya. We might enter au we might miss. So mpaka hapa our entry wasn't activated and our analysis was valid. So tunachofanya tunasubiria opportunity nyingine the next day. Tusiwe na tamaa ya kufukuza price iende Au tuwe, yani tusiwe na tabia ya kufukuza price ambayo ndio fear of missing out, kwamba kama hapa labda tunasema kwamba tumekosa hii trade, labda tungeingia labda let's say hapa ndo tungeingia, sawa, ingeweza kuwa fresh, lakini sio tabia nzuri ambayo tunatakiwa kuwa nayo. So we have to respect our analysis. Tumepata entry sawa, price imetuacha sawa, stop loss imekuwa hit sawa. So I hope you're learning things. All the best katika kujifunza na kuangalia soko kwa ukaribu namna gani linafanya reaction yake. Sisi tumefocus na optimal trade entry peke yake. Huko mbeleni tutajifunza vingine vingi sana ambavyo vitatusaidia, lakini kwa sasa let's stick to the plan. Tuhakikishe tunafuata analysis yetu religiously. Kwa nini? Kwa sababu it's the only way probability itakuwa upande wetu. Nje ya hapo ni destruction, ni disaster, ni kufa. Tutakufa man, tutachoma sana account. Anyways, I love you guys. Keep learning. Peace out.